Bwana bidada Asia anachukuliwa moja kwa moja mpaka chumbani kwa bwana mkubwa Kemal pamoja na bidada Helin kufanya usafi. Hasa kufika pale bwana anahamaki, anapata kuziona picha za bibie Helin pamoja na mume wake wa zamani bwana mkubwa Kemal. Hasa bidada anazungusha macho zungusha macho huko na huko, anazidi kuziona picha, anaamua sasa kuyaacha yale matandiko chini kwa sababu anapatwa na hasira na uchungu kinoma noma. Katika ile kutoka nje bwana anakutana na bwana mkubwa Kemal. Kemal anamzuia na kumuingiza mpaka chumbani, anamwambia tafadhali mke wangu nakuomba tuyaongee. Nergis amefanya nini? Mbona ameumia mkono? Sasa bibi anajaribu kuulizwa maswali kuhusiana na Nergis, lakini bibi Asia anamwambia tafadhali nakuomba umtoe mwanangu mdomoni kwako, sababu ni muda mrefu na sitaki kabisa umkwaze mwanangu. Lakini bwana mkubwa anajaribu kuulizia mwanae Urgu, ndio yule amekuwa mkubwa, akijaribu kumuomba kabisa aweze kujirudisha nafasi, yani anaomba msamaha bwana mkubwa Kemal. Lakini bidada Asia anamwambia tafadhali nakuomba usahau kuhusu sisi. Bwana mkubwa anaendelea kujibembelezesha bembelezesha pale, akianza kuhisi kwamba hivi sasa hivi bidada Asia ameolewa na Mahiri, kumbe bidada Asia hata hajaolewa na Mahiri, ni ugumu wa maisha ndio umeweza kumkutanisha na bwana mkubwa Mahiri. Sasa bidada anaondoka na kutoka nje kabisa ya nyumba kwenda kuangua kilio. Bibie kufika nje, machozi akaanza kumtiririka, tiriri kama machozi, tiriri kama machozi. Bibie Elia, Asia analia we, analia analia. Sasa bibi Asia akati analia kasa anakumbukia matukio ya nyuma ambayo alikuwa anaishi na bwana mkubwa Kemal, matukio fulani hivi matamu matamu, zile moment nzuri ambazo alikuwa anashare na bwana mkubwa Kemal, maisha fulani, hata kama maisha kwa ni magumu, lakini bidada Asiye uchungu unamuuma sababu ni muda mrefu sana aliweza kuachana na bwana mkubwa Kemal. Akala kumbuka enzi hizo Nergis bado ni mdogo, maisha fulani hivi matamu, hata kama alikuwa ni maskini. Hasa bwana mkubwa Kemal mwenyewe yuko huko anachanganyikiwa kwa sababu baba yake mkwe amemwambia hakuna tena kurudi kule alipokuwa anaishi, sasa hivi anabaki hapo hapo Istanbul. Sasa anamwashia moto mke wake kumwambia hivi kwamba hivi mimi sitaki kukaa hapa. Sasa bidada Heli anamwambia hivi, kwa nini hutaki? Basi sikiza, mimi sasa hivi nishatoka kuwa mtumwa wa babako, eh. Kila kitu babako akiamua mimi nifuate, eh. Hata kama amenipa nafasi, tafadhali mwambie babako mimi sitaki kukaa hapa. Kama huwezi kumwambia, mimi nitamwambia kwa mdomo wangu. Sasa bwana mkubwa anaendelea kujilaumu akijiona yeye ni lofa na fara, lakini bidada Heli anamwambia sawa, kama ni hivyo naomba tushirikie birthday kwanza ya mtoto, alafu hayo mambo mengine tutayamaliza, mimi na yeye tutayaongea baadaye. Bwana mkubwa Kemal anabaki tu anatazama upande wa dirishani ambako anashuhudia watoto wake mwenyewe wa kumzaa wanacheza. Sasa kwa upande wa pili, bibie Asia anafuatwa na Gulsam kuambiwa kwamba hivi achukue hizi dawa na ampelekee mama yake na Maheri yuko kule hospitalini. Hasa bibie Gulsam alivyotoka pale akamuomba bibie Heli ni msaada kumpitisha bibie Asia hospitalini kama anapita huko. Sasa bidada Helin akakubali, ila bibi Asia alikuwa kabisa hataki, lakini mwisho wa siku anajikuta anasalimiana bibi Helin, huku Helin akimtambulisha bwana mkubwa Kemal kuwa ni mume wake wa ndoa na ni kila kitu kwake, kwa hiyo yeye ndio furaha yake na ni kila kitu. Hasa bwana mkubwa Kemal anakuwa mpole na anakuwa mnyonge na kumwambia tafadhali jamani, naombeni tusicheleweshe muda, naombeni tuondoke. Mwishowe watu wote wanaondoka, huku bibi Gulsam akimwambia tafadhali nakuomba uende kabla wenzako hawajakuacha. Bibi Asia naye anapanda ndani ya gari na kusepa wote watatu.